KIUFUNZA ni utafiti wa kisayansi unaolenga kuinua viwango vya wanafunzi kujifunza kwa kuwapatia walimu motisha kulingana na ufaulu wa wanafunzi. Walengwa wa utafiti huu ni wanafunzi wa darasa la kwanza hadi la tatu.
Tunaamini kwamba mwanafunzi atakayetoka vizuri katika madarasa hayo matatu itakuwa rahisi kwake kujifunza akiwa darasa 4 na kuendelea. So unafika la 4 mwalimu anaanza tena kufundisha mtoto kuandika, anaanza kufundisha mtoto tena kusoma akiwa darasa 4, unamuongezea mwalimu mzigo. Kwa hiyo tunachokifanya tunataka tujitahidi kuongeza jitihada, walimu waongeze jitihada kwenye madarasa ya chini ili huko mbele iwe manufaa kwa walimu wengine.
Katika utekelezaji wa utafiti huu uliofanywa chini ya taasisi ya Twaweza mwaka 2013 hadi 2020, mikoa hii imepokea zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 400 zilizogawanywa kwa walimu zaidi ya 5,000 baada ya wanafunzi wao zaidi ya 220,000 kufanya vizuri katika matokeo walipopimwa stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, stadi ambazo humsaidia mtoto kujifunza maarifa mengine endapo atazimudu katika hatua za mwanzo.
Uendeshaji wa mpango huu ambao ni bado sehemu ya utafiti unatumia aina mbili ya shule. Kuna shule tunaziita matazamio control na shule tunaziita treatment ambazo ni majaribio. Kwa hiyo shule treatment za KIUFUNZA ambazo ndio majaribio tunawapa motisha, wakati zile za matazamio hatuwapi motisha, ili tuweze kulinganisha mabadiliko ya kujifunza. Kwa hiyo kwa mfano mwaka 2020 kwenye stadi ya kusoma sentensi ya darasa la pili, wanafunzi wa shule za treatment ambazo ni majaribio walionekana wana ufaulu unaoelekea 60% kulinganisha na wanafunzi wa shule za control kwenye stadi hiyo hiyo mwaka huo huo ambao wenyewe ufaulu wao ulikuwa kati ya 35% mpaka 40%. Kwa hiyo hayo kwetu ni mafanikio kwa sababu tunaona tulikoweka motisha kuna ufaulu mkubwa kwa wanafunzi kulinganisha na shule nyingine.
Eva Macha ni mwalimu katika shule ya msingi ya Bagamoyo wilayani Muheza mkoani Tanga. Ni miongoni mwa walimu waliopata bakshishi ama motisha baada ya wanafunzi wake wa darasa la tatu kufanya vizuri katika stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu.
Nilipata shilingi 400,000. Kwanza nilifurahi kuipata ile, nilifanyia mambo yangu ya nyumbani na nyingine nilinunua simu ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo nikawa na mimi nimeingia kwenye mawasiliano kama wenzangu.
Kuwepo kwa bakshishi kumetuleta zaidi kuwa na karibu na wanafunzi, kwa sababu wakati wa kufundisha wanafunzi wale tunatumia mbinu mbalimbali, na zile mbinu yani ni mbinu za kuwavuta karibu kwa upendo, kwa umoja, kwa ushirikiano. Kwa hiyo wale watoto wanakuwa na moyo na upendo na furaha ya kusoma kwa bidii. Kwa hiyo unakuta tunakuwa pamoja.
Tukimwangalia mwalimu tukaboresha na mazingira ya shule, basi ufaulu utaongezeka. Kwa tunaiomba serikali iweze kuuchukua mpango huu ifanye kazi kwenye mashule yote.
Japokuwa inaweza ikawa ina gharama, lakini wanaweza wakawashauri waanze kwa sehemu. Kwa mfano, sehemu ambazo zina mazingira magumu, sehemu ambazo walimu hawapendi kwenda kufundisha.
Watu wenye maarifa na stadi za kiutendaji huandaliwa na walimu wenye ari. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.